9 Julai 2022, maombi namba 36 ya mwaka 2022 ambayo yalifunguliwa au yamefunguliwa na Halima James Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chadema, mwanasheria mkuu wa serikali, pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yameitwa kwa mara ya kwanza mbele ya Jaji Cyprian Mkeha kwa ajili ya kupanga namna ya kushughulika nayo kisheria. Na wao kama unavyofahamu, utaratibu ni kwamba unapofungua shauri la kesi ya msingi ya namna ya maombi walioyaomba ya kurejea maamuzi ya kamati kuu na baraza kuu ya Chadema ambayo yanavua wanachama, yanaitwa kwa namna ya kiapo. Kwa hiyo tumeomba na sisi kwa niaba ya wateja wetu, kwa maana ya bodi ya wadhamini wa Chadema, kuleta viapo kinzani pamoja na majibu ya statement, na tumepata ruhusa hiyo, tutaleta mpaka tarehe 5 mwezi wa 8. Na shauri limepangwa kusikilizwa tarehe 26 mwezi wa 8. Kwa maombi yale ya msingi yatasikilizwa tarehe 26 mwezi wa 8 baada ya nyaraka za kisheria kuwa zimekamilika. Lakini pia kama nilivyosema, kwa sababu kuna mambo wameyasema katika viapo, tumeiomba mahakama ruhusa na imeturuhusu kuwaita waje wenyewe binafsi wafuatao ili tuweze kuwahoji maswali kuhusiana na yale walioyasema katika viapo vyao, ambapo kimsingi wao wanasema ni wabunge walioteuliwa kihalali na Chadema. Wateja wetu wanasema hapana, hawakuwahi kuteuliwa kihalali. Kwa hiyo wateja wetu wametuelekeza na sisi tumeomba mahakama ruhusa ya kuwaita wafuatao waje tuwahoji maswali kuhusiana na yale waliyosema katika viapo vyao. Na hao ambao tumeomba ruhusa ya kuja kuwahoji ni Nusrat Hanje ambaye nimeleta maombi nambari 15, Halima James Mdee, Esther Amos Bulaya, Esther Matiko, Grace Tendega, Hawa Mwaifunga pamoja na Cecilia Pareso pamoja na Jessica Kishoa samani. Kwa hiyo hao wakiongozwa na Nusrat Hanje ndio ambao tumeomba waje tuweze kuwahoji maswali kadhaa kuhusiana na mambo ya msingi kuhusiana na ubunge na namna ambavyo waliupata, kwa sababu wao kama nilivyosema awali wanasema wao ni wabunge halali kwa uteuzi uliofanyika kisheria na Chadema. Kwa hiyo mambo yote yakienda sawa, basi zoezi hilo litafanyika hiyo siku ya kusikiza shauri hilo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa hiyo ni hayo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.